Aya, sasa box letu la leo kiukweli litatupa nafasi ya kupiga story na one of the best rapper sasa hivi, na of course ana trend kinoma noma. Pesa ni mingi, unaambiwa kikubwa uwe na salio, pesa ni mingi. Unanielewa bwana? Kuna mtu mmoja alisema bwana, maneno kidogo pesa nyingi. Hapo mwingine akasema oya, pesa kidogo maneno mengi. Unanielewa vizuri. So Bando Shytown boy on boy is in a building right now.
Ndio.
Yeah man, after long time, baada ya kupotea mjini.
Been a long time mazee.
Hey, baada ya kupotea mjini naambiwa ukawa umeenda zako Shytown. Sasa Shytown unajua bwana, kwa watu ambao hawajui Shytown, Tony, nikueleze.
Yeah.
Hapo.
Unanielewa? Shytown ndo sehemu ambayo inapatikana, ndo sehemu ambako kunapatikana mgodi wa madini ya almas, sehemu wanapaita Mwadui.
Subiri uelezwe.
Unanielewa bwana?
Sio mgodi, migodi.
Unanielewa? Na mtu kwanza almasi tuko na mmoja Mwadui.
Ah, almasi, sasa almasi.
Mnanipasha au mnanichana?
Mwenzangu unapashwa.
Unasema?
Unapashwa.
Mnanipasha, mnanielekeza au mnanichana?
Unapashwa na kuchemshwa pia.
Yaani tunakuchana kwamba uelewe Bando alivyopotea hapa town.
Unapashwa.
Yeah.
Inavyosadikika alikuwa pale Mwadui.
Alikuwa mgodini. Una make sense.
Unanielewa?
Nakuelewa ndugu mtangazaji.
Kwa sababu kwa zile hela sio za ufanyaji wa biashara yoyote zaidi ya madini kaka.
Nakuelewa. Zaidi ya madini. Mshindo mmoja bilioni nyingi.
Ah, kaka.
Kwani unaendeleaje wewe na hela zako Bando MC?
Hatujambo, tuko sawa.
Wewe na hela zako.
Tuko sawa mimi na fedha zangu.
Anaendeleaje fedha mdogo?
Fedha iko sawa.
Kwa hiyo kwa namna yoyote hapa leo tutamaliza
Unajua ziko nyingi nyekundu.
Fedha mdogo iko
vizuri, eh?
Ah, lesa unauliza.
sawa.
Ah.
Ah, Mwadui.
Okay, Bando karibu sana. Na cha kwanza natamani kujua kwamba so far
Cha kwanza, kwa nini bado unapenda attention wewe? Yaani unapenda watu tukuoneonee huruma. Why unapenda attention? Kwa sababu hiyo kutupostia hela ni unapenda attention. Wakati wa ngoma yako na nani? Na Ibra attention. All the Kwa nini?
Fedha pia nataka huruma jamani.
Yaani kwa nini unataka kuonewa huruma?
Hebu
vita haitaji mtu huruma.
Why?
assume sasa.
Wewe unapenda kuonewa huruma?
Assume kama issue na Ibra ilivyotokea ni kuwataka attention, kuonea huruma.
Yeah.
Bado na fedha tena nataka nionee huruma jamani. Kwenye fedha wataki kuonea huruma.
That makes sense.
Huruma ya nini kwenye fedha?
Hivi tuongee ukweli.
Naam.
Nani alikupatia zile pesa kwa ajili tufanye mitikasi yote? Kwa sababu ukweli wa wazi watu wanasema Bando hawezi kuwa na kiasi cha fedha kiasi kile.
Tavela.
Lakini pia tunatamani kujua, haukuona kama si nzuri kuonesha vile, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikakuletea
Kuna kuumwa.
changamoto ndo kama hivyo?
Na ameshaona hizo comment tayari.
Labda nikwambie kitu, Traveler. Sometimes you have unahitaji ufike sehemu bila kuambia watu unaenda wapi. Watu waone tu umefika. Unajua kupitia fedha zile kuzionyesha nimekuja kugundua hata kipimo cha nidhamu cha mtu na mtu. Yaani mtu huyu ananichukuliaje, huyu ananiheshimu kiasi gani, huyu ananichukuliaje. Mfano tu kwa mtu anayesema kwamba Bando hawezi kumiliki fedha kiasi kile, amiliki nani? Kwani asimiliki yeye? Unaelewa hicho kitu. Pia mimi sipendi sana kuonyesha maisha yangu behind kwenye masuala ya sanaa na nini. Nimeachaga sanaa yangu iongee pekee. Ndio maana ukiona nalalamika mtandaoni au nagombana na mtu au naongea ni kwa sababu ameingilia ugali wangu katika sanaa. Mishe zangu za nje ya sanaa huwa sijawahi kuziexpose kwenye mitandao na aje. Lakini imekuja kutokana na project yangu ilikuwa inaongelea masuala ya fedha, ndio maana nimeweza kuweka maisha yangu ya behind mtandaoni.
Nataka mimi nijue.
Yeah.
Kwa sababu ni sanaa umesema. Na unaongea na mwigizaji by the way hapa, Bongo Movie.
Kanumba.
Mwana sanaa, umenielewa? Speaking from experience. Sisi wenzio wana sanaa kwa sababu ya sanaa, mambo ya pesa, so lazima tuende benki kuchukua Travela. Si kuna unyama wetu tunatengeneza hela, yani unaona kabisa mbona nyekundu nyekundu ziko 10,000. Unanielewa? Tunatengeneza hela ili zionekane ni pesa nyingi kwa sababu kuna rangi, kuna vitu tu vya kutengeneza materials za pesa za kuigizia tu. Tunaelewa. So sanaa ya Bando kupitia wimbo wake wa Salio, ile pesa ni pesa hii ambayo Lesa anaitafuta hapa Traveler na mimi.
Malipo halali.
Yeah, au ni pesa za kisanii mlizitengeneza kwa ajili ya kuendeleza hiyo sanaa yako na ionekane?
Naomba nikuulize wewe mwana sanaa, ukiziangalia unaona zinafanania na za sanaa au ni halisi?
Naam. Hata za kwetu za sanaa ukiziangalia kwenye TV unaamini, ila kama uko location pale, eh?
Hasa mimi hazikuwa kwenye TV zile.
Ndio unagundua kwamba watu sio zenyewe.
Hazikuwa kwenye TV.
Ukiangalia kwenye simu hivi Instagram si nini? Nataka nijue zile ni fedha kweli taslim za Kitanzania Bando au zimetengenezwa kwa ajili ya kuonesha?
Zile ni fedha taslim za Kitanzania na nisingeweza kuwaletea maigizo. Unajua hicho kitu? Maigizo kitu ambacho hakitakiwi kwa sasa hivi kwa sababu yanatia unyonge. Na all ni all na Ameuliza Travel hapa, anasema hela zitakuwa za nani? Mimi siamini kama Traveler kuna mtu anaweza akakopa milioni 100 yake sasa hivi gaega nayo mwezi mzima.
Kuna story mimi niko nayo hapa.
Ehe.
Real. Kuna ulizirudisha lakini kwa bwana mkubwa.
Ipi tena? Wapi?
Bwana mkubwa Shaytown pale.
Mwadui.
Ah, hapa hiyo ni Dar, niko Dar es Salaam hapa najua tunaongelea. Hapa tunaongelea jana juzi nimerudi Shinyanga lini?
Basi kwa haraka haraka benki kabla hajarudisha. Kaka nazo hapo hapo. Ni kiasi gani cha pesa ulikuwa unaonesha? Maana maburungutu mzee wangu. Kuna muda macheza karata unaona kabisa karata mbona mnagawana 5 5 nyewe ziko nyingi.
Ni clip tofauti tofauti zile zilikuwa zinaongea. Kuna moja ilikuwa kama na bilioni 8 hivi.
Milioni 8.
Bilioni 8.
Bilioni 8.
Yeah.
Okay.
Nafikiri uliona hiyo. Kuna moja ilikuwa
B8.
Asema sasa B8 sikuiona hadi nikagundua ni B8 maana sijai kuziona.
kama ya. Kuna moja ilikuwa kuna ziko tofauti tofauti.
Oya, ni B.
Kuna zingine paka na kuna zingine paka kuna zingine na wewe seko yangu anaelewa.
Angalia kwa huruma hivyo.
Pole, tutakupa nauli dawe.
Kuna zingine nilikuwa
Sasa hajapata posho. Sasa tumerekodi ngoma bilioni 8.
kuna zingine paka nimeonyesha 20,000. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo ni clip ni tofauti tofauti. Kama kuna clip kwa jumla ile pesa. Sasa kuna nyingine nilikuwa niko benki, tulikuwa tunahesabu, nafikiri kwa pima kwa mezani pale. Na kuna nyingine nilikuwa kitandani pale. Kitandani ile ilikuwa kama milioni 70 80 fulani.
Sasa pale kitandani pale ndio location yangu ilisoma eneo tofauti na da.
Ah, pale hapana. Ile ilikuwa ni hapa pada apartment moja.
Nataka uweke sawa bando, nataka uweke sawa sehemu moja. Benki ilikuwa ni bilioni 8.
Yeah.
Then kitandani pale.
Sio yangu, ilikuwa mgao, mishe zetu nje ya muziki.
Okay, ya kitandani ile milioni 70 80 ndio mgao wako.
Yeah. Yeah.
Kwenye bilioni 8, si ndio benki?
Tusiongee sana masuala ya fedha bana. Oh no, kufanya kwa nia mbaya.
Kwa kifupi ni kwamba Bando anatuonesha pesa mtandaoni kiasi cha bilioni 8 na milioni 80. Endelea.
Oh no, kufanya kwa ubaya, nilifanya lengo kumuinspire kijana mwingine ambaye yuko street.
Dawei. Aya, okay.
Mimi nimetokea mtaani by the way. Nimetoka nikiwa sina kitu chochote ninachomiliki zaidi ya ndoto. So mpaka sasa hivi tuko hapa ambapo tunaweza, hata kama utasema nimeaminiwa na mtu, nimepewa, mtu hawezi kuamini kupa bilioni 8. Kama ameweza kuniamini pia mtu mwingine ajifunze kuwa trusted. Umeelewa hicho kitu ya? Kwa ni hivyo.
Kwa hiyo kwa sababu kikubwa wewe na salio this time around, Dawei amefanya kazi kubwa sana kwenye ngoma yako ya kwanza Sagod.
Yeah.
Imepiga poa vizuri.
Yeah.
Baada ya kupokea bilioni 8, umemwekea bilioni ngapi kuhakikisha na ile analifanya vizuri? Dawei, umepokea shilingi ngapi ya kuhakikisha anafanya?
Asubiri bila baa. Hiyo
Zile sio za mziki.
Dawei umepokea shilingi ngapi kutoka kwenye bilioni 8 aliyokuwa nayo Bando?
Mkurugenzi, mpaka sasa hivi ripoti ya miraba sijaiona.
Ukitoa nauli.
Nauli gani?
Hata nauli hujapewa.
Ah ah.
Bando sasa wewe.
Ripoti mimi niko nauli kweli jamani ya kuja kwenye interview.
Yani nataka Bando baada ya kujipata business nyingine baada ya biashara akakuita tufanye kazi baada ya mafanikio ya Sagodi.
Ah, sasa
Alikulipa shilingi ngapi?
sisi kwa upande wangu mimi na Bando tunafanya biashara ya muziki mimi na yeye. Kwa hiyo mitikasi yake hiyo mingine ya mafedha na nini sijui kabisa. Sijui kabisa kuhusu fedha.
Kuna aina yote ya mrabaha ambao umeshawahi kula kutoka kwenye kazi ambayo mmefanya wewe na Bando?
Nadhani sijui zilikuwa zinasumbua kwa ripoti ambayo nilipata account kama zilikuwa zinasumbua sumbua za Bando
Akaunti ya nani inasumbua?
Bao.
za digital.
Kazi ambazo amezifanya. So let's wait.
Za digital. Niko unaweza ukamimi mimi sijawahi kuchukua mraba wote. Mpaka leo.
No, kwa kupitia issue ya digital, kwa sababu tayari ile Sagodi inafanya vizuri na inaingiza kwenye YouTube channel yako pale.
Yeah. Okay.
Huyu amechukua ngapi?
Tumechukua ngapi ndugu yangu?
Si ndo kwa ripoti yao wanasema kwamba digital zinasumbua.
Kwa
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
you feel me? Bana, tuko hapa na Betika wako na sisi, alafu Head girl yuko hapa kutueleza wazi kwamba michezo inaendaje, kwa sababu jana kuna watu wamepiga mpunga bana kupitia game ya Azam na Young Africans.
Oh yeah.
Kuna watu wamepiga mkwanja wao, kuna watu pia wamepiga mkwanja kupitia game ya Arsenal. Unaelewa bwana?
Bado kidogo, bado kidogo jana nishinde, maana mimi nilikuwa nimeweka Yanga anakufa. Sema umetoka draw, bado kidogo.
Eti yake anakufa. Anyway.
Haya, Betika wako hapa wanakuambia jamani, sisi ni mabingwa na ukiwa na Betika hakuna kipengele, mambo ni mengi. Weekend hii watu wameondoka na pesa zao, ndugu zangu, hata na wewe pia unaweza kuongeza bando lako kwenye akaunti yako ya simu ya mtandao ambao unautumia na vitu vikawa vizuri kabisa. Jamani, kuna offers nyingi sana kutoka Betika zinakusubiri wewe tu ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata mambo mazuri. Lakini sasa hii si tuko na cashback, si ndio eh?
Oh yeah.
Ehe, vile ambavyo wewe unataka Betika wanataka hivyo hivyo. Cha Msingi ni kusuka mkeka wako ambao unauaminia kabisa mechi gani na timu gani, alafu unakaa unatulia. Unaweza ukapita sasa hivi kupitia www.betika.co.tz ukakutana na deals nyingi sana ambazo zinakusubiri wewe jamani. Huko ni kwa mabingwa tu. Kama sio bingwa kwa kufai. Na hata kama sio bingwa ukiingia Betika tunakufundisha namna ya kuwa bingwa. Kwa hiyo it's all about mabingwa, tunakutana na nikwambie tu uwanja wetu ni huu hapa kujidai wa www.betika.co.tz, au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 16 namba alama reli na mambo kama mazuri sana. Wewe suka mikaka yako, katulia. Kama kuna mechi hakikisha unasuka mapema, unatulia, unafanya mambo mengine kwa sababu kuna games mbalimbali. Unaweza ukawa umesuka mkeka wako alafu unaendelea kucheza games nyingine, inakuwa ni vizuri sana. Nakukumbusha kuweka salio ama pesa katika akaunti yako ya Betika ni rahisi mno. Unaingia katika menu yako kama ni Airtel Money, ni Halo Pesa, M-Pesa au Mixx by Yas. Unachagua lipa bill, namba malipo ni 545454, kumbukumbu namba unaweka 921. Betika ni chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Alright. Tuanzie hapo hapo kwenye code after rudi kwa sababu Bando ana kodi zake nyingi sana.
Kodi, kodi, kodi.
By the way, Bando bado yuko hapa, Dawei pia yuko hapa.
Atuambie huyo nyoka ni anang'ata,
Kenya au vipi? Au alali naye yeye.
Eti
Issue ni uwe tayari kukwaruzwa na magamba ya nyoka. Maana mnalala hivi bumper to bumper.
Haiwezi, haiwezi.
hiyo naiweza.
Body to body na nyoka.
Hiyo tu aniambie mimi hiyo naiweza.
Body to body na nyoka.
Mimi naiweza. Kama basi. Kodi ya kwanza inatoka +1 Marekani, na kodi kutoka Marekani bwana imetolewa na tuzo za Oscars, tuzo kubwa zaidi za movie duniani, ambapo wamemtaja mwigizaji wa kiume Michael B. Jordan kama mwigizaji bora wa kiume 2026 kupitia movie ya Sinner. Michael B. Jordan ameingia kwenye rekodi ya kuwa msanii wa kiume wa sita mweusi kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume kupitia Oscar Awards. Wengine ni pamoja na Will Smith, Denzel Washington, Jamie Foxx, Sidney Poitier pamoja na Forest Whitaker.
Oh yeah.
Umenisikia eh?
I got you, I got you.
Aya.
Bwana, kodi nyingine mimi naomba nikazie hapo hapo kwa Lesa, inatoka +1 Marekani, na hii kodi kutoka Marekani inamhusu rapper of course Kendrick Lamar, lakini inahusisha na rappers wengine pia ambao wana status kama ya Kendrick kwa sasa hivi.
Kazia kazia.
Kendrick Lamar ametajwa kama rapper ambaye ameingia na yeye kwenye listi ya rappers waliowahi kuingia kwenye nominations za tuzo za Oscars, tuzo kubwa za movie duniani. Wameingiaje? Don't get it twisted. Unajua kuna soundtrack zile ambazo zinatengenezwa kama albums na nini.
Yeah.
Exactly man. So Kendrick Lamar amekuwa nominated kwenye tuzo za Oscars kupitia wimbo wa All the Stars. Wimbo mkali unajulikana. Umeelewa? Yeah, so All the Stars kupitia movie ya Black Panther imekuwa nominated, lakini rappers wengine ambao wamewahi kuwa nominated Oscars kupitia soundtracks ni Eminem amewahi kuwa nominated kupitia wimbo wake wa Lose Yourself kwa movie inaitwa 8 Mile, ambayo 8 Mile aliigiza pia Eminem yupo.
Hatari.
Yeah, man.
Kijana mmoja hivi anatokea Mwadui Shinyanga, anapambania rap game na nini.
Yeah.
Exactly man. Na rapper wengine waliowahi kuwa nominated ni Queen Latifah, The Living Legend, anafanya vizuri.
Yeah, truly.
Pharrell Williams, Common, unajua Common mtu mbade sana,
Woo!
Yeah.
pamoja na Will Smith. Will Smith pia pale juu kwa waigizaji weusi naye yupo anatokea, amewahi kushinda Oscar.
Yeah.
So we go lit.
Wakati tunazungumzia All the Stars nikamkumbuka yule dada ambaye alikuwa ile chorus
Kigolete.
Caesar.
Caesar. Alafu wakati tunazungumzia Lose Yourself nikakumbuka Eminem pia ameperform sana ni jukwaa la kwake.
Yeah.
Yaani Kenya Mwezi yani anafanyaga mauaji sana pale.
Of course. Of course. Noma sana.
Hatari sana.
Best of all time rapper, huwezi hata kumtaja Eminem.
Yani noma kabisa.
Yeah, man.
Sasa mimi nayo kodi number 3 inatoka hapa hapa Bongo, Dar es Salaam tena ili hapa pande la Mikocheni, unanielewa bwana?
Okay.
Unajua na wamegea ili
Kodi inatoka Tanzania, Dar es Salaam.
pande la Mikocheni hapa.
Wata.
Unanielewa bwana?
Yeah.
Kipupwe fulani cha baridi Mufindi kama Iringa. Unanielewa bwana? Ili pande linazungumzwa kwamba leo ndo zile finali, unanielewa vizuri, za Samia Celebrities and Companies Cup. Right?
Mama, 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 mama.
Ehe, nataka hizo. I said make some noise.
Go, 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 go.
Bwana, unanielewa bwana?
Yeah.
Kodi inatolewa na uongozi wa Samia Cup 2026 ambapo of course wameshare na sisi zawadi kwa washindi watakaoshinda kwenye mashindano haya. Mshindi wa kwanza yeye sasa nahisi Bando hapa kama labda ataweza kaongezea.
Hapo, hapo. Sio shida zake anasema, sio shida zake.
Sina zake, unanielewa? Bando anaweza kaamua kwa sababu hapa bana Bando mshindi wa kwanza kwenye mashindano anakula milioni 10.
10 million.
10 million.
Zinamtosha.
Hebu ngoja nione hii.
Tungejua moja tungeongeza hata 9.
Huyu anakula 10. Sasa mshindi wa pili, mshindi wa pili anapata milioni 5.
Okay.
Unanielewa?
Kwa nafasi ya kuwa mshindi wa pili ni nyingi sana. Inamtosha.
Kwa inamtosha.
Zinamtosha.
Tajiri bora kama kuna namna tajiri
Kikubwa ana salio, yaani kikubwa ana salio haijalishi ni shilingi ngapi, lakini kikubwa anapata salio.
Sasa man of the match yeye anapata 500,000. Sasa bado hapo tunaweza kumuongezea kidogo na nataka na mlio.
Nyingi 500,000 zinamtosha.
Hivi hapana, utajiri kama bwana tajiri mgaigai.
Sawa. Tajiri Bando bilionea, rapa pekee bilionea, maana siamini kama kuna rapa sasa hivi ukiachana na Taita Sugu mwenye bilioni kadhaa bank.
Oh, unanielewa bwana.
No, yani ni wewe na Sugu kakaangu.
Wapo kina Nenga.
Nani? Bilionea Billnass?
Mchele upo, yani of course.
Hebu ngoja, no, bilionea. Maana matajiri mnajuana.
Hatuwezi kujua net worth yake, lakini
Matajiri. Kwa tajiri mwenzako unamjua.
Mnakaa meza moja.
naamini hivyo. Inawezekana kwa hapa mbele tukaangalia mzigo kama tunaweza tukaweka weka niweke. Inawezekana kwa
Billnass.
Au Bando anamtaja kwa sababu mwanae wana mingo fulani wanazungumza.
yeah, ni mwanangu, kwa hiyo naweza nikamzungumzia kwamba
Mbona usimtaje na hiyo mitego anapiga chaka mchaka nyingi.
Au mnashirikiana kwenye biashara zenu?
sijui net worth yake ya utajiri na anapata bei gani, anafanya mitikasi gani nje ya muziki.
Okay, sawa. Mi mtu mwenye imani naye alikuwa ni Taita Sugu, na wewe ambaye umetuthibitishia kwamba una bilioni 8. Kwa kama umemtaja Billnass hapo umetuongezea namba. Au kuna mwingine ambaye unadhani rapper bilionea Tanzania kiachana na Billnass na Sugu na wewe?
Tajiri mwenzangu mzigo ni mimi, japo wengine ni under carpet, washanicheki. Kuna maadili kadhaa ambayo tunaweza tukaanza kuyafanya kuanzia sasa hivi na watawashangaza sana.
Afrika wapandisha net worth. Basi sawa. Kama rapper ambaye yeah,
Matajiri wanakaa wanazungumza.
Yeah.
kama vijana ambao tumepata bahati ya kuwa na bilionea hapa kwenye kiti chetu cha enzi leo, wewe unadhani kuna lolote unaweza ukaahidi au ukasema ukafanya jambo lolote kwa ajili ya finalist wa mashindano ya Samia Cup?
Wasemaga ahadi ni deni, afu pia usiahidi ukiwa na furaha. Mimi na furaha leo. Utaki kabisa kuahidi ukiwa na furaha.
Bando.
Usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana.
Oya, kuna oya. Pale nje K4S wapo vizuri.
Wapo. Na uwanjani tutawakuta.
Okay.
Unajua ndio traveler.
Sawa.
Fedha inapokuwepo haimaanishi inatakiwa itoke tu. Yaani lazima kuwe kuna mipangilio na mipango ya kuona hela inaingiaje na kutokaje. Hususan sisi hela zetu ziko kwenye biashara. Yaani hazipo kwenye mfumo wa cash. Yaani kuonyesha cash ni kwa sababu tumetoka kuuza mzigo na nini, inabidi irudi tena kwenye biashara na vitu vingine viendelee. Umeelewa? Yeah.
Bando ni mtu ambaye anazungumzaga vitu fulani sensitive sana. Unaelewa bwana 16. Yaani ni mtu ambaye yuko positive sana, energy ya kutosha, thinking capacity yake iko juu kidogo. Unanielewa bwana? Kulikuwa kuna majibizano, watu wana mashabiki wanajibizana. Unajua watu wakishamaliza saizi kupiga futari na nini, mnakaa pembeni, mara daku na nini, story nyingi sana. Hasa kitu ambacho nikisikia watu wanabishana kwamba sasa hivi ni nani ambaye tunaweza tukamvisha crown ya rapper bora wa hiki kizazi, yani new generation hii. Sasa watu wakawataja watu wengi sana, lakini bado pia naye anafanya hip hop, anafanya rap na ni naye pia alitajwa ndani yake, yani katika watu waliotajwa, tajwa Young Lunya, akatajwa Bando, akatajwa Rapture, akatajwa nani, lakini watu wakaishia pale katikati.
Alitaja kutaja.
Sasa tukisema Bando anastahili kupewa crown ya rapper bora kwenye kizazi hiki, tutakuwa sahihi au bado hajafikia hivyo vigezo? Anajua.
Of course siwezi kujipakulia minyama, lakini naweza nikaongea kitu kimoja. In fact, kuna watu wanatajaga marapa fulani, kuna kigrupu fulani kipo kwa ajili ya kuwataja marapa fulani ambao ni noma bila fact. Kuna mtu ukimuuliza fulani noma kwa sababu gani? Atakwambia anaandika mistari noma sana. Nipe mstari wake mmoja, hajui. Umeelewa hicho kitu? Yaani hana mstari wake hata huu. Lakini leo kuna mtu anaweza akakaa chini akasema yule Bando rapa mrahisi sana yule. Lakini ukiangalia mimi ninapotengeneza ngoma zangu, ana ngoma hits ngapi tukilinganisha za kwangu? Hawezi kuja na fact ya hits. Tukija kwenye fact ya show pia hatakuja na nikimwambia kwa mwaka umefanya show ngapi? Tulinganishe mimi na wewe tumefanya show ngapi kwa mwaka? Yeye hana hata show mbili. Ukiongelea huyo huyo rapper anaonekana noma pia, tukija kumuongelea katika uwekezaji wa kazi zake zero. Upataji kupitia kazi zake ni zero pia. Sasa unamwekaje noma yani kwenye kwa kipi sasa yani? Kwa sababu tukiongelea unoma kina Ngoya sio ku freestyle tu. Walikuwa wanaweza kutengeneza hit song na pia walikuwa wanaweza kuuza mziki. Umeelewa hicho kitu? Sasa mimi in fact naweza nikasema rapper noma katika generation yangu ni rapper ambaye Anafanya mauzo mazuri kupitia mziki wake, ana strategy nzuri za biashara na mziki wake pia ni kila siku unaongezeka value. Umeelewa? Yeah. Kwa kama ni mimi basi sawa, ni mimi. Kama ni mwingine sawa.
Si ndio unasema wewe unadhani vipi?
Yeah.
Inafaa mshabiki akisema hivyo unaipokea?
Yaani kwa fact ya game tukiongelea kabisa kwenye uhalisia na deserve, kwa sababu ukiangalia tuongelee tu miaka hii hapa mitatu. Tuanze 2024 toka nimepiga labda Sagodi breakthrough yangu. Sawa, tuanze Sagodi mpaka tuje leo kwenye Salio. Unaona kabisa ukuaji wangu wa game. Travel na kuweka hii sasa. Watu wengi pengine wanafikiriaga labda sina hela, sina nini, sina, lakini tuongee kwenye ukweli. Kwa mwaka mimi nawekeza takriban milioni 20 kwenye kazi zangu. Na kabisa tuongelee video tu.
Pa year.
Video yangu ya Salio tu hii imekula karibia milioni 5. Kwa mwaka nafanya kwa mwaka natoa baada ya miezi mitatu natoa wimbo kila baada ya miezi mitatu.
Okay.
Maana yake kwenye kila mwezi natoa video, tufanye tu kwa rate ya chini, tufanye milioni 3 3 kwenye kila video. Maana ni milioni 9 labda katika nyimbo tatu. Natoa nyimbo tatu na mimi kila mwaka natoa nyimbo 4 au 3. Umeelewa? Nikitoa 4 maana yake milioni 12 hiyo. Promotion sijafanya, sijavaa. Umeelewa hicho kitu? Sijamlipa mpiga picha, sijafanya, yani umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo unaweza ukaona userious wa game yangu ulipo. Na deserve
Umesema umefanya video ya milioni 5, zaidi ya milioni 5 kwenye hii Sagodi.
zaidi ya milioni 5.
Nataka unipe kwenye Salio, I mean.
Kwenye Salio. Yeah.
Ukiachana na Salio kukosti milioni 5 plus kama budget ya video, ni video gani ya Bando nyingine ambayo imewahi kufikia hiyo budget before?
Oya we.
Wewe umefanya milioni ngapi imefikia?
Nilifanya na Ibra. Yeah.
Ah, ile ulilalamika kaka, inaonekana uliweka hela.
Angalia hata people waliopo mle, angalia watu waliopo kwenye ile video, treatment na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Ile video ina tufanye tule ndogo. Vixen waliopo mle ni zaidi ya 10. Kila vixen tufanye alipo 100,000 shilingi ngapi?
Okay, kwa nini nimeuliza hivyo? I'm trying to think out loud then watu wata connect dots. Nilikuwa nafuatilia interview ya Hanscana. Kwa nini ameacha? Yeah, na anafanya anachokifanya sasa hivi.
Yeah, streaming.
Exactly. Anasema kwa mfano akitoa kama recap kidogo ya mwaka mzima.
Yeah.
Anasema kwa mwaka kukutana na video yenye budget ya milioni 5 Tanzania.
Na kuendelea ni kipengele.
Sio kwa msanii wa hip hop, sio kwa msanii wa kuimba, yani collectively kwa wasanii ni ngumu kukutana na videos 5 au 10 ambazo kila video ina zaidi ya milioni 5 budget plus.
Yeah. Ni sio rahisi. Sio rahisi. Milioni 5. Sure.
So amenishtua Bando alivyoniambia yeye kwenye video yake hii ya Salio ameweka milioni 5 plus.
Yeah. Na uweze amini sasa, na mkeka hadi wa director hapa naweza nikakuonyesha. Yaani umeelewa hicho kitu, yani Salio ilivyocost kila kitu na nikaonyesha kila kitu hichi kimegharimu shilingi ngapi hichi, na director kaorodhesha kila kitu.
Yeah. Unafaidika vipi na video? Kwa sababu wasanii wengi wakubwa wanasema video hazina faida.
Hazina faida ndio, lakini faida yake iko hapa.
Bwana tu anachapa tu visualizer.
Yeah.
Faida iko hapa. Kwa msanii ambaye ajielewe anaweza akaona hazina faida. Hata mtu anapokuja kukuangalia wewe lazima aangalie umetokea wapi. Umeelewa hicho kitu? Cha pili, video inakusaidia pia kuonekana ili kupata hizo shows zingine zinazokuja. Yaani usifikirie eti video kwa sababu nimeshoot milioni 5 atakuwa niingizie milioni 5. Hizo milioni 5 zitakuja kupitia shows na nini. Mimi nimefanya Sagodi, tufanye kuanzia Sagodi mpaka leo. Ni miaka mingapi sasa? Miaka mitatu. Hii miaka mitatu yote nimekuwa na consistency ya kujichimbia kufanya show tu. Umeelewa hicho kitu? Ya, kutokana na Sagodi na mwendelezo wa nyimbo zilizofuata, nimetoa Sikulaumu na Vanillah baada ya Sagodi imefanya vizuri. Baada ya hapo nimekuja kutoa Forever na Roma, nimetoa Wewe na Ibra, mwaka jana nimetoa nyimbo mbili tu. Mwaka huu nimekuja na Salio, ni nyimbo ambayo sasa hivi inalia kila sehemu. Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa na strategy nzuri kuanzia promotion, uwekezaji wa video, uwekezaji wa production, umeelewa, ya audio na kadhalika.
Okay.
Kabla tujaondoka nataka nifahamu. Kwa hiyo sasa katika hizo bilioni 8 na mwenzangu sijazoea, hizo figa ni kubwa sana.
Dada, unasahau umekana tajiri, unasahau mahela.
Kuna kiasi chochote ambacho kimetokana specifically kabisa na kazi zako za muziki au ni mishe zako tu za nje hizo?
Yeah. Zipo ambazo zimetokana na issue za muziki, japo sio sana.
Kwenye B.
Sio sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata hiyo yote naweza nikasema imetokana na muziki kwa kitu kimoja.
Okay.
Muziki hauwezi ukakupa hela yote unayoitaka. Binadamu tuna matamanio makubwa sana. Utakupa hizi milioni 10, 5, 20 itakupa. Na pia kwa mimi zinarudi tena kwenye uwekezaji huo huo muziki.
Yeah.
Umeelewa? Lakini huu muziki unanipa channel ya kukutana na watu ambao watakupa biashara zingine nje ya muziki, watakupa maono mengine nje ya muziki, watakufundisha vitu vingine.
Okay.
So kwa mtoto yote ambaye yuko street ana mentality ya kuja kwenye muziki kwa ajili ya kupata hela, sahau hicho kitu. Aje kwenye muziki kutengeneza channel zingine kwenye maisha yake. Afanye muziki as anaupenda. Kama nyinyi mlivyosema hampo kazini hapa, mmekuja kufurahi.
Si ndo furaha yetu hii.
Afanye muziki as anafurahi. Yeah, sasa assume kwa mtu ambaye ametoka kwao huko amekuja kuwekeza project na Ibra imekula karibia milioni 8 ile. Mpaka na siku anakuja kuishusha Ibra. Sasa assume kwa mtoto mwingine ambaye yuko street huko ndio nyimbo yake ya kwanza vipi?
Oh, okay.
Anachanganyikiwa.
Atapagawa, lazima apagawe.
Alafu by the way, hongera pia. Nimeona iko trending namba 7 sasa hizi.
Shukrani sana. 7 sasa hivi. Yeah.
Kwanza ilianza sijui namba 19 kitu kama kile.
Yeah, imeanzia namba 20 mpaka namba
Namba 20. Sasa kuna mwanangu mmoja asubuhi leo akaniambia, unajua bwana, yani Bando kila siku anavyotupostia challenge zake za mahela ndio watu wanazidi kwenda kutizama kule. Unadhani imekwenda trending kwa sababu nyimbo ni kali na mvuto, iko essence, yani unanielewa? Au ni kwa sababu tu ya yale madrama na nini ya mipesa ndio watu wameenda kutizama?
Always mimi natengeneza mziki mzuri. Lete mziki mbaya afu lete hizo drama uone watu kama watasikiliza. Nyimbo yangu na Vanillah imekaa trending namba 3 katikati ya majiant yote. Kila giant alikuwa ametoa wimbo kipindi hicho. Vanillah mwenyewe kuwa amini kama tunatoboa.
Oh yeah.
Namba 1 Diamond, namba 2 Mario pale, namba 3 sisi. Wakafuata kina Rayvanny, sio kina nani, kina nani, kina nani. So unaweza kuona ni kiasi gani nimekuwa rapper ambaye ni strong. Hata kuanzia kwenye stream na kadhalika.
Wakina Rayvanny wakaja huko. Wakina Rayvanny wakaja huko.
Dawei, nataka uniambie ni jibu moja tu la mwisho tukimbizane na tena tukasikilize ngoma. Hii imekuwa kazi yako ya pili kufanya na Bando.
Naam.
Sagodi imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Naam.
Chorus yako inaimbwa kila eneo, kila sehemu. Umemsikia Bando anapiga show, yani mwaka mzima anapiga show kupitia Sagodi. Anavuna tu anaweka hapa. Kufanya kazi ya pili ni matokeo mazuri ya kazi ya kwanza. Mnaona chemistry yenu imeiva sasa, bond imekuwa kubwa, mnaweza mkafanya. Na wakati mwingine mnaweza mkafikiria labda kufanya hata collaborative album ama EP kama mna match kwa kiasi hicho na mkatengeneza mkwanja. Hili likoje kichwani?
Kuhusu kufikia huko, kiukweli hatujafikia huko. Hakuna mazungumzo ambayo yamefikia huko, lakini jinsi ilivyo, mimi na Bando ni watu ambao tumekuwa tunakutana sana studio. Ushaelewa bana. Kwa hiyo kumekuwa na chemistry katika kutengeneza mziki. Na kuna baadhi ya nyimbo pia za Bando ambazo unakuta haipo tayari kushirikishwa. Yaani mimi niwepo kwenye huo wimbo. Yaani sio kama eti huo wimbo ilibidi niwepo. Lakini nakuwepo kwa sababu mimi nakuwepo, unakuta ni karibu au labda shaniamini, unakuta mtafutie kitu hapa, nikimtafutia tu mradi akafanye mtu mwingine, mwisho wa siku anaona mimi nafiti. Hata hii Salio imekuwa hivyo hivyo. Hata Sagodi ilikuwa ni hivyo.
Kwa Ibra, Salio.
Salio ilikuwa ilibidi afanye na Ibra, nadhani sijui wakawa wamebadilisha sound.
Na Ibra, Salio. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nibakie tena kwenye Salio. So ni hivyo, yeah.
Kuna mdau mmoja benki anasema sasa kwa nini nyie msianzishe tu kundi? Unajua kuna ya Moto Bendi, alafu Bando na Dawei au Dawei na Bando wanaweza kawa hata bendi fulani hivi, yani bado bendi double bendi, yani unajua zile, kwa sababu nafanya sana kazi. Lakini pia Bando, Dawei, Stamina, Salio. Dawei, Stamina, watafutaji.
Tafutaji.
Umenielewa? Dawei mwezi uliopita Dawei na Stamina amefanya wimbo.
Watafutaji watafuta Salio.
Mwezi huu Dawei, Stamina na Bando wanatafuta Salio.
Naam.
Watafutaji wametafuta salio.
Yaani miziki mizuri inabidi itoke tu.
Yeah.
Mfano nikikupa mfano, Salio tumerekodi mwaka gani Dawei?
Tumerekodi mwaka juzi.
Mwaka juzi tumetoa Sagodi ndo tumerekodi Salio.
Mwaka juzi.
Kipindi Sagodi tunafanya promotion ndo tumerekodi Salio.
Salio.
Sasa hakuna kitu cha edit hata kimoja kwenye ule mziki. Sisi ni wanamuziki, sisi ni muziki. Ndio maana ukisikiliza huu wimbo umerekodiwa miaka miwili nyuma na mpaka leo maneno yake yanaishi na watu wanaenjoy kama umerekodiwa jana. Umeelewa chochote?
Na by the way, Watafutaji ni wimbo ambao nimeurekodi 2021.
Umeona?
Kabla hata Salio, kabla
Yaani before ya chochote hicho.
Yeah. Kabla
2021 umekuja kutoka mwaka huu Januari. Kwa hiyo ni miziki ambayo inaishi.
tutazidi kuwachanganya.
Bana, shukrani sana bwana. Bana, tulikuwa na mabilionea.
Tutazidi kuwachanganya.
Leo alikuja kututembelea. Mnatembeza ngapi ngapi mapapabo bimba? Mnamwaga mwichere.
Hela itaki kelele. Tukimaliza tukiwa off mic atafanya jambo Sije tukakabwa hapo bure.
Okay, atafanya Basi kinyamwezi kabisa.
niagiza andikeni nini namba zenu za benki si nini mkusanye.
Tukupe wewe. Wewe kabisa.
Mtampa Tony, mtampa Tony.
Mkusanye.
Kiukweli ukisikia ule wimbo sina imani.
Inakuja benki kaka, sigusi. Mimi napeleka tu account number.
Anyway, sawa bana, tutakwenda kusikiliza dundo la Bando, by the way linaitwa Salio. Kwa hiyo bando la Salio kinyamwezi kabisa. Bilionea Bando anatuaga, nafikiri panapo majaliwa inshallah tuendelee kwenda kustream, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yake, tukatizama hilo video, tuangalie hayo mahela, wakati mwingine tujifariji, unaushtua umaskini, unajua bwana, ila fedha zipo,
Big time. Zipo kutoka Betika.
si ndio?
Hizi ni za hizi hata uhitaji.
Sasa hizi nachukua.
Hizi za Betika ndugu yangu mimi nawapa.
Za Bando anakwambia Hiyo gift inatosha bwana. Betika wasomi hivyo bwana.
Betika wanakupa vile ambavyo wewe unataka, unasuka mikeka yako, unaingia kwenye games mbalimbali, mambo yanakuwa mazuri sana. www.betika.co.tz. Kama sasa hivi tuna cashback jamani. Pale ambapo utaweka mkeka wako alafu mechi ambazo utashinda odds zinazidi 25, naomba nikwambie hivi utarudishiwa 100% ya dau lako, yani na cashback bonus imetulia namna hii. Cha msingi ni kusuka mkeka wako alafu pia kuitembelea tovuti hii ya www.betika.co.tz ili mambo ya mazuri sana. Naomba nikwambie hivi, uweke pesa sasa hivi kwenye akaunti yako ya Betika, rahisi mno. Unaingia kwenye menu, kama ni Airtel Money, ni Halo Pesa, M-Pesa au Mixx by Yas, unachagua lipa bill, namba ya malipo ni 545454, kumbukumbu namba unaweka 921. Kama nilivyokuambia www.betika.co.tz au unapiga nyota 149 nyota 16 namba alama reli. Betika ni chaguo la mabingwa, vigezo na masharti ni kuzingatiwa.
Bando introduce goma bana, tukalisikilize.
Bwana, goma ila hapo linaitwa Salio, Bando featuring Stamina, featuring Dawei, liko on trending namba 7 pale YouTube katikati ya majanti yote. So unaweza ukaenda kusupport harakati za mtu mweusi. Hip hop.
Sema, malizia kwa kusema bilionea Bando.
Richest rapper, expensive rapper.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.